Bana, hivi umewahi kujiuliza kwa nini baadhi ya watu maarufu mara nyingi huwa wakikutana na mashabiki zao nje ama sehemu yoyote, iwe ni club, iwe ni supermarket au vitu kama hivyo, ni kwa namna fulani kuna baadhi wengine kama wanawakwepa hivi? Umewahi kujiuliza hilo swali? Sasa kutoka nchini Kenya, DJ Lisney huyu bana, yeye ameweza kuwatolea povu mashabiki zake, baadhi ya mashabiki zake ambao huwa anakutana nao mara kwa mara anapokuwa club. Sasa kwa mujibu wa DJ Lisney anasema kwamba kuna baadhi ya mashabiki huwa akikutana nao ni kwa namna fulani kama vitu wanavyovifanya vinamchukiza. Sasa kupitia Insta story yake DJ Lisney aliweza kuandika, "When we meet outside in clubs, just say hi respectfully. I will appreciate. Mambo ya hug, kunipaka mate kwa mikono, please stop." Akaendelea kuandika pale, "And these people that kiss someone on the neck, please stop." Sasa huo ni ujumbe wa DJ Lisney ambaye ameweza kuwataka mashabiki zake kuachana na hizo mambo za ukikutana naye club kumhug, kumkiss. Kuna wengine wanavuka mipaka mpaka wanamkiss kwenye upande wa shingo. I don't know kama kuna baadhi ya watu huwa wanafanya vitu hivi hapo, na sidhani kwa sababu gani. Of course wewe ni shabiki, unafikiaje mipaka ya kuweza kumfikia mtu maarufu ama mtu ambaye unamfuatilia ukamkisi kwenye shingo? Kweli hiyo inawezekana? Labda kwa upande wake yeye hivyo vitu vinamtokea. Sasa ameweza kuwataka mashabiki zake baadhi ambao wanafanya vitu hivi hapo kuachana na tabia hizo hapo, waweze kuweka mipaka na waheshimiane. Kama unampenda just say hi, yeye ataweza kupokea na vitu vikaenda kwenda fresh. Kwa upande wako na mtazamo